Mimi Innocent Lugha Bashungwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kumbuka kuwa leo Novemba 17, 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizungumza na vyombo vya habari na kutangaza baraza lake jipya la mawaziri. Innocent Bashungwa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi hapa nchini Tanzania, jina lake halijatajwa katika orodha ya baraza jipya la mawaziri. Ikumbuke kuwa Innocent Bashungwa amewahi kuhudumia wizara mbalimbali kama Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Lakini katika mkeka huu mpya jina la Bashungwa halipo. Na haya ndio maneno yake baada ya Rais Samia kutangaza baraza la mawaziri. Innocent Bashungwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika na kusema: "Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi tulichopata kuwatumikia Watanzania katika nafasi mbalimbali. Naomba kumshukuru Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fursa adimu ulionipa katika vipindi mbalimbali kuwatumikia Watanzania. Naomba nikuahidi tutaendelea kuunga mkono juhudi na maono mazuri ya uongozi wako pamoja na serikali ya awamu ya sita unayoiongoza." Akamtaja hapo Samia Suluhu Hassan. "Naomba pia kuwashukuru wananchi na matajiri wangu, wananchi wa jimbo la Karagwe kwa ushirikiano na imani kwangu. Sasa nimepata muda wa ziada wa kukaa jimboni ili kazi iendelee kwa kasi zaidi. Kazi na utu, tunasonga mbele." Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.